Anasema hisia zangu zinaniambia Azizi aliamua kusaini Yanga muda mrefu uliopita, na ukweli ni kwamba alisaini mkataba mpya Yanga kabla hajaenda likizo nyumbani. Sina uhakika sana kama alipata ofa kubwa kuliko aliyowekewa mezani na Yanga. Ninachofahamu ni kwamba Yanga hapa karibuni walitengeneza mazingira ya kujitekenya kisha kucheka wenyewe. Walitengeneza mazingira ya kibiashara katika saini ya Aziz Ki kumfanya ang'are na jina lake lichomoze zaidi katika harakati hizi za usajili, aonekane kama vile ni mchezaji mpya aliyewasili nchini. Wakatengeneza mazingira kwamba Aziz Ki alikuwa hajasaini kwao, wakati walijua wazi kwamba Azizi alikuwa amesaini mkataba mpya. Hata rais wao Hersi Said aliwapiga chenga ya mwile waandishi wa Afrika Kusini kwa kuambia Azizi hajasaini Yanga, alafu ndani ya saa 24 akatangazwa amesaini mkataba mpya. Nilifahamu ugumu wa Azizi kuondoka nchini. Azizi analelewa kama mtoto na familia ya GSM pamoja na ile ya Hersi. Yeye, mama yake mzazi pamoja na dada yake wamekuwa familia ya Yanga, klabu ambayo ilipaswa kumwondoa Azizi nchini ingepaswa kufanya kazi ya ziada. Kuna tofauti ya dau la mshahara au malipo ya kusaini mkataba ambalo lingeweza kumuondoa Azizi nchini, lakini lilipaswa kuwa dau kubwa maarufu maradufu kumradhi. Lilikuwa ni suala dogo tu kwa Azizi kusaini Yanga mkataba mpya, tofauti na watu wengi walivyokuwa wanafikiria. Uamuzi wa Azizi kuondoka au kubaki Yanga unabaki zaidi kwa mama yake kuliko wakala wake. Lakini ukiachana na hiyo, kuna raha kubwa ya kuwa Aziz Ki katika jiji la Dar es Salaam na nchi ya Tanzania. Unaishi kwa raha mstarehe, unaishi kama Ronaldo au Messi. Kila unakopita, kila unalofanya. Jambo hili linawasumbua wanasoka wengi waliopata ustaa nchini, wawe wa kigeni au wazawa. Kwa wageni wengine, rafiki zangu kina Mukoko Tonombe waliamua kuoa hapa. Nadhani hii ilisumbua hata rafiki yule Fiston Mayele wakati alipokwenda Misri. Akili yake alikuwa ameiacha Yanga na Tanzania kwa ujumla, akachukua muda kuzungumzia mambo ya Yanga kuliko mambo ya Misri. Haya ameandika Edo Kumwembe katika hisia zangu. Je, yeye anakuambia Aziz Ki analelewa kama mtoto na GSM. Ni kweli? Hebu tuambie kwenye comment hapo chini. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante na kwaheri.